Acha niongeze mwendo. Naona niko nje ya muda kabisa. Nimechelewa. Ah, siamini kama mama amefariki.
Do.
Na hawa wanawake ni kina nani tena wananisimamisha kule mbele?
Habari yako baba? Ah, salama tu mama. Habari yako na wewe? Ah, sisi hata hatuna usalama. Hivi hapa tumekusimamisha, tunataka tukuombe msaada ndugu yangu. Tusaidie sisi hapa, maana usafiri umekuwa shida sana. Sisi hapa tunahitaji twende msibani. Kuna mahali huko mama mmoja amefariki. Kwa hiyo sasa tunajaribu kutafuta usafiri hapa, tunakosa. Naomba tusaidie, utusogeze popote tu utakapotuacha huko mbele, basi tutashukuru. Kwani nyinyi mnaelekea wapi mama? Sisi tunaelekea Usangi kwenye msiba. Sasa tumechelewa kwa sababu ya usafiri hapa umekuwa kidogo shida.
Sawa, basi ingieni ndani ya gari.
Asante sana, tunashukuru. Mmesema mnaenda kwenye msiba? Asante sana mwanangu. Ni vijana wachache sana wenye moyo mzuri au wenye roho nzuri kama wewe. Wenzako wametupita kama sisi sio watu vile. Magari mazuri kama haya ya kwenu, lakini wala hayasimamagi hata kidogo. Yaani tunakushukuru kweli. Sisi hapa tunaenda msibani. Kuna mama mmoja amefariki huko. Ehe. Huko tunakoenda kuzika. Huyo mama wa watu nakwambia kaumwa, kateseka. Lakini tunavyosikia mtoto wake wa kumzaa mwenyewe hata hakuja kumwangalia. Majirani ndo alimchangia kumpeleka KCMC hospitali. Yani watoto wa siku hizi hawana hata huruma nakwambia, mpaka mtu unajuta kuzaa. Yule mama alivyohangaika kumsomesha yule mtoto, alikuwa anatembea na mfuko wa viazi kwenda kuuza sokoni, anafanya vibarua nakwambia. Mtoto mwenyewe hata akili alikuwa hana, kila siku kufeli, anarudia madarasa, lakini mama wa watu alivumilia, si ndio? Tena basi alikuwa ametelekezwa na mme wake huyo mama. Alikuwa amezaa na msukuma mmoja hivi. Alikuwa amekuja huyo msukuma huyo, alikuwa amekuja pale kijijini kufanya vibarua. Basi akawa na huyo mama akamzalisha mtoto, badala yake akamkimbia na kumwacha na mtoto mdogo. Mama wa watu kalea mwenyewe huyo mtoto. Mtoto wenyewe ndio huyo huyo mmoja, ila kajumba na kenyewe ndio kale kale kama tope. Ndiyo mama wa watu kafia umo umo, wakati mwanaye yuko mjini anakula maisha ya raha. Basi mama wa watu kila siku analia nakwambia, aletewe wajukuu wake tu awaone. Nakwambia kila siku anasema, oh, mimi sitaki hata pesa zake, aniletee tu wajukuu zangu na mimi nifurahie kuzaa. Kijana yuko mjini wala hana hata habari. Hawa watoto jamani, heri mama wa watu alivyokufa akapumzike. Ameteseka sana. Nasikia walishamtoa jicho la pili, alikuwa haoni kabisa. Usiniambie kweli eh. Mi mwenyewe nilienda, majirani walikuwa wamemchangia, wakamchangia hela, wakampeleka KCMC hospitali, wakamtoa jicho lingine. Kansa sio mchezo. Sema kuishi na watu vizuri ni jambo jema sana, maana asingekuwa majirani angekuwa ashakufa muda mrefu. Mtoto wa kumzaa anaweza asikusaidie, lakini wajirani wanaweza wakakusaidia.
Basi pale mbele Lameki akiwa anaendesha gari alikuwa akibubujikwa na machozi. Anawasikiliza vizuri wale wamama walipokuwa wakizungumza ndani ya ile gari. Akawa analia kimya kimya. Umenielewa vizuri? Yeye alikuwa ndo yule kijana ambaye walikuwa wakimzungumzia wale wa mama. Mama yake ndiye aliyekuwa amefariki. Sasa tangu alipoenda mjini miaka 15 iliyopita, Alikuwa hajakanyaga tena nyumbani. Alioa mke bila hata kumwambia mama yake, na hata alipojua kwamba ameoa aligoma kabisa kumpeleka mkewe na wanawe nyumbani ili mama yake angalau aweze kuwaona. Kwa hivyo maneno ya wale wamama yalimuumiza sana, hasa walipozungumzia namna mama yake alivyohangaika naye wakati akiwa mdogo. Picha ya mama yake akilima vibarua ilikuwa ikimjia, namna alivyokuwa akitoka jasho, picha za mama yake akinyeshewa na mvua, picha za mama yake akiwa katika ofisi za mwalimu mkuu wakati akimtetea yeye asifukuzwe shule, picha za mama yake akimuwashia vibatali usiku ili asome. Vyote vilikuwa vinamjia akilini. Alijiona hana thamani kabisa, kwani hata baada ya kusikia kifo cha mama yake alishindwa kufanya kitu ambacho mama yake alikuwa akimuomba kila mara alipokuwa anampigia simu. Hakutaka hata kuileta familia yake. Hakutaka mke wake na wanaye waone sehemu alipozaliwa, kuona hali ya nyumbani kwao. Hivyo aliamua kwenda mwenyewe mara moja, kumaliza mazishi na kisha kugeuza. Aliumia zaidi baada ya kusikia kwamba kumbe mama yake alikuwa na kansa na alitolewa macho yote. Hakuwa na habari hizo, kwani ni zaidi ya miaka 2 alikuwa hajawasiliana kabisa na mama yake. Mama yake baada ya kuona hajibu na hamsaidii chochote, alichoka kumpigia simu, hivyo hata kujua kuhusu ugonjwa huo yeye hakujua. Machozi yalizidi kumbubujika. Alijisikia kizunguzungu na kila alipojaribu kukontrol gari alishindwa. Basi gari liliacha njia na kuserereka mlimani. Alipoteza fahamu na alipozinduka masaa 6 baadaye alijikuta amelala hospitalini. Aliambiwa amepata ajali, ndipo alipokumbuka ajali ilipotokea.
Daktari, nimefikaje hapa? Nini kimenitokea?
Ulipata ajali mbaya sana.
Aha. Na vipi kuhusu akina mama niliokuwa nimewabeba?
Wale akina mama walitoka salama bila hata michubuko.
Lo, nashukuru kwa hilo.
Basi Lameki hakuwa akisikia maumivu popote, lakini alipojaribu kunyanyuka alishindwa hata kunyanyua kidole. Lameki alikuwa amevunjika uti wa mgongo karibu na shingo, hivyo alipooza kuanzia mabegani kushuka chini. Alipelekwa hospitali kubwa, lakini ilishindikana. Walimpeleka mpaka nje ya nchi, lakini bado ilishindikana. Ni miaka 3 sasa, bado hajaweza kunyanyuka. Amelala akiwa hawezi kufanya kitu chochote kile. Mke wake ameshaolewa na mwanaume mwingine na wanaye wanakuja mara moja moja kumsalimia katika nyumba anayoishi ambayo mkewe ameajiri kijana kwa ajili ya kumhudumia. Lameki amebaki mpweke, marafiki wote wamemtenga. Hata wanaye wanapokuja kumsalimia humwangalia kama kituko fulani tu, huishia tu kumuonea huruma, hana mtu wa kuongea naye. Amelia mpaka amechoka, anatamani kufa, lakini hawezi hata kunyanyua mkono kuchukua sumu ajiue. Kila siku yeye ni kulia na kumuomba mama yake msamaha. Mimi naamini hapo tumejifunza kitu. Usisahau kule ulikotoka, asili yako ilipo, na ukajidanganya kwa kusema hapo ulipo sasa hivi ndipo kwenye asili yako. Jamani, Tukumbuke hata wale tuliowaacha huko vijijini, ni sehemu ya maisha yetu pia. Asante. Usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia na video zingine zinazofuata zenye mafundisho na kufurahisha pia. Asante, kwa heri.